Sasa hivi wezi hawakwapui tu hivi simu na kukimbia nayo, wanakuja wanakunyang'anya na kukuuliza password ya hiyo simu yako, alafu ndo wanaondoka nayo. Lakini kwa iPhone hata ukimpa password huyo mwizi, akiondoka hapo na hiyo password yako, hataweza kufungua tena hiyo simu yako, kwa sababu Apple wana feature ambayo hata kama mtu anajua password yako lakini hawezi akaifungua hiyo simu yako, inakuwa inakataa. Sasa kama unataka hiyo feature na wewe katika simu yako, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Let's do this! Make sure umeshare video, umesave na kufollow account, kwa sababu kuanzia leo simu yako hata ikiibiwa au hata kama mtu anajua password hawezi akaifungua. Na simu yako, nenda setting, alafu njoo kwenye Face ID and passcode. Itafika hapo, weka password yako ya simu. Ikifunguka, scroll down mpaka sehemu ya stolen device protection, ifungue. Make sure stolen device protection iko on, alafu require security delay, utaona iko katika away from familiar location. Toa hapo, iko kwenye always. Kufanya hivi, angalia features ambazo utazipata. Akitaka kufungua application yoyote, haitamletea passcode, itamletea Face ID, ambapo tayari ameshaondoka na simu yako, japo anajua password yako, lakini hawezi aka access application. Na hata akitaka kuchange passcode, haitamletea passcode ile aweke afu ndo ya change, itamletea aweke Face ID. Kwa hiyo kama hayupo na wewe, na maana atashindwa kuchange ile hata ile passcode ambayo ulikuwa tayari umempatia. Na hata ikitokea ame access your face kwa kuiweka hivi kafunguka, bado akitaka kuchange passcode itamletea security delay ambayo atatakiwa asubiri ndani ya lisali moja ndo aweze kuchange, ambapo hapo utakuwa umeshaitrack simu yako na mpaka umeipata. Ukija kwenye profile yako, akienda kwenye Find My iPhone, kama akitaka ku turn off Find My iPhone itakuwa iko kimvuli hivi, yani uwezo uka turn off, ambapo hii itawezesha mpaka wewe utaitrack simu yako na kuipata.